Kuipongeza sana mamlaka kwa wasilisho ambalo mmelitoa hapa na mipango mlionayo ikifanyika kama ambavyo mmeisema hapa, maana yake yale malengo tuliojiwekea kama serikali ya kukuza kilimo cha nchi yetu ya Tanzania tutayafikia kupitia taasisi yenu hii. Kwa hiyo nawapongeza sana. Maandiko na wasilisho ni zuri sana. Dokta, mimi nimefarijika sana na wasilisho, limenitoa awali, mmenileta sasa, mmenipeleka mbele. Mmenijengea uelewa mkubwa sana, lakini vile vile nimefurahi kuona kile ambacho mnakitazamia mwisho wa siku kukiachieve kama mamlaka. Na ukiangalia vizuri kinaendana sambamba na malengo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tuliojiwekea, lakini vile vile na maelekezo ya viongozi wetu wakuu. Ndio maana nasema kwamba ili wasilisho limekuwa ni wasilisho zuri na mimi nimelifurahia, ila nitalifurahia zaidi Dokta, kama yale ambayo mmeproject hapo yatakwenda kufanyiwa kazi kwa ushirikiano wa sisi sote. Tukiyasimamia yale ipasavyo, mimi na uhakika tutapiga hatua kubwa sana. Niwapongeze kwa hatua kwanza kubwa ya upatikanaji wa ithibati ambao sasa inatuwezesha kuweza kusafirisha mazao yetu nje ya nchi na yakatambulika kama yametoka kwenye taasisi ambayo ni credible, reputable, na hivyo taarifa yake isiweze kutiliwa mashaka kokote ambako inakwenda. Mmeipata hiyo ISO, lakini kupitia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan leo tunaona mkulima wa Tanzania tunamkomboa kupitia mamlaka ya kwamba sasa ile gharama kubwa ambayo angeweza kuitumia kwa wakati ule tumeipunguza kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hivi sasa kazi yote inafanyika hapa nchini. Hii ni jambo kubwa na pongezi kubwa sana. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Nimepata salamu kutoka kwa mwenyekiti na timu nzima. Walifarijika sana sana na kazi ambazo mnazifanya. Sio rahisi sana kamati ya bunge kote na kupita kufanya ukaguzi kutoa pongezi. Mara nyingi wanaacha maelekezo magumu. Na bahati mbaya wakati kamati iko hapa, nafikiri alikuja naibu katibu mkuu, sisi tulikuwa kwenye, nilikuwa niko na kamati ya kilimo, mifugo na maji pale Tanga, bodi ya mkonge, lakini alikuja naibu katibu mkuu na tumepata salamu, kazi ilikwenda vizuri na kamati ya bunge na yenyewe walifarijika kwa kazi ambayo imefanyika hapa, na wameona ya kwamba kumbe tukiwekeza fedha zaidi. Mimi naamini sana katika uwezo wa ndani. Mimi sipendi kutoa mifano ya kusifia nchi zingine kwamba wenzetu nchi fulani wana capacity, kwa nini sisi tusifanye? Na tunao wataalamu wa kutosha. Hapa kazi kubwa ni kuendelea kufanya investment kubwa kwenye kilimo. Hiyo ndio njia rahisi na pekee ya kumkwamua mkulima wa Tanzania na kukiendeleza kilimo cha Tanzania. Kwa hiyo kuna haja na tunaona kwamba kuna sababu kubwa ya kuendelea kuwekeza fedha nyingi kwenye kilimo. Mheshimiwa Rais ameonesha nia kubwa sana kuendeleza sekta ya kilimo. Nafikiri katika historia ya bajeti ya Wizara ya Kilimo, kama itakwenda vile ilivyokwenda, nafikiri katika mwaka huu tutakuwa tumeandika historia kubwa sana ya kiwango cha fedha ambacho kitakuwa hakija kutokea katika miaka mingi sana ya uwepo wa taifa hili la Tanzania. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hivi sasa nchi nzima tunaongea lugha moja kuhusiana na swala la kilimo. Tukisema kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu, maana yake lazima pia tuumaanishe katika mikakati na mipango yake. Haiwezi kawa uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu alafu tunaweka investment ndogo. Kwa hivi sasa unaweza ukaona maono ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kile ambacho tunakiimba miaka yote kiendane na utekelezaji halisi kule kwenye site. Na kilimo kinahitaji fedha za kutosha, so tunahitaji kufanya utafiti.
Tunahitaji kuwezesha mamlaka kama hii ya kwenu, kwa sababu hii mamlaka ni muhimu sana. Tayari watafanya utafiti, hasa watafanya multiplication ya seed. Mkulima ataenda kupanda shamba la ekari 100, afu lote linaliwa na wadudu, kazi bure, mazao yote yanaharibika. Kwa hiyo ni taasisi ambayo mnawapokea sasa ASA na TARI. Kazi kubwa iliyofanya pale, ninyi mnachukua hapa kwenda mbele. Watu wanaweza kufanya utafiti, mtu anaweza akalima shamba lake likastawi, lakini mwisho wa siku ndo nzige wametokea, viwavi jeshi wametokea, kazi imeishia pale. Kwa hiyo kama kuna taasisi muhimu kwa Wizara ya Kilimo, zote zina umuhimu, lakini kila mmoja kwa nafasi yake. Hii sasa inakwenda kutupa usalama zaidi wa maoteo yetu kama serikali, lakini na mwisho wa siku tunategemea kupitia sekta hii ya kilimo. Kwa ni taasisi muhimu sana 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 sana. Na ndio maana nasema nimefarijika kuona mipango mlionayo. Kote nilikopita huko mimi nimewaambia tuna wasomi wa kutosha sana kwenye kilimo. Prof yuko hapa, mkurugenzi wa utafiti, mnao daktari yuko hapa, mnao madaktari wengi. Lakini kazi kubwa tulionayo ni kutafsiri ule usomi wetu na ujuzi wetu kwenye maisha ya kawaida ya mkulima wa Tanzania, na yeye anufaike kupitia ujuzi wetu. Kwa kufanyaje? Kila mtu ana degree, kila mtu ana masters hapa, kila mtu ana PhD. Swala linalofuata hapa ni ubunifu. Ninyi kabla hata sijasema kwa presentation yenu mmenimpress kwamba sihitaji ku overemphasize swala la innovation kwenu, kwa sababu nafikiri mnalo, mnaliishi na muendelee nalo. Katika hilo nimefurahi sana na nitaendelea kuwaunga mkono katika hatua ambazo zinafanya. Umuhimu wa taasisi hii kwenye sekta ya kilimo. Taasisi hii ni muhimu sana kama nilivyosema pale awali. Muhimu sana kwa sababu ndio mwisho wa siku inatuletea matokeo tarajiwa. Mkulima kalima amepata, mwisho wa siku ndo tunazungumza kuhusu nchi ina usalama wa chakula, nchi ina uwezo wa kusafirisha mazao nje ya nchi kwenye masoko ya kimataifa baada ya kazi kubwa itakayofanywa na ninyi. Wakulima wetu asilimia kubwa wanasumbuliwa sana na visumbufu, wadudu waharibifu wa mazao. Wamewakatisha tamaa wakulima wengi sana hivi sasa kuingia kwenye kilimo. Watu wengi katikati hapa waliacha kwa sababu ya changamoto hii. Sasa taasisi hii muendelee kufanya kazi kuhakikisha ya kwamba tunaisaidia nchi yetu na wakulima wa nchi yetu kupambana na visumbufu, lakini vile vile na hao wadudu waharibifu, ili mkulima mwisho wa siku aone faida ya kilimo chake. Mkulima anayeweka nguvu yake yote shambani, analima, afu mwisho wa siku wadudu wanakuja kuharibu shamba lake. Kama mtu ana roho nyepesi hivi, kwa sababu ni kama kupoteza fedha tu, ambapo mtu unaweza ukaenda benki ukadraw fedha zako milioni 200 alafu ukaja ukaibiwa, ndo tafsiri yake ni hiyo hiyo tu. Sasa maumivu yanatofautiana tu, kule unaweza ukapigwa kabali, lakini huku ni kwamba nguvu yako ndo iliyopotea. Maumivu ni yale yale. Sasa sisi lazima tuwe taasisi ya kumtoa mkulima kwenye maumivu hayo. Taasisi hii ni muhimu kama nilivyosema, na kama serikali tunatambua umuhimu wa taasisi hii, na ndio maana mnaweza mkaona sheria ilitungwa kwa ajili ya kuhakikisha tunawapa mamlaka kamili ya kufanya kazi ya afya ya mimea, lakini vile vile na masuala ya viuatilifu. Mwisho wa siku, changamoto kubwa ambayo wanaiona, tafiti zetu kuwafikia wakulima, matokeo yake yale, na kwenda kuwasaidia wakulima kule chini. Hiyo ni muhimu sana. Nimekwenda pale Kibaha kwenye biocontrol unit ambayo inajengwa pale. Inakwenda vizuri sasa, wako zaidi ya 80% sasa. Inakwenda vizuri, na ile ikikamilika maana yake pia itasaidia sana sana kwenye kutoa huduma kwa wakulima wetu, na hasa katika matumizi ya wadudu rafiki kama ulivyosema. So sasa hivi tunafanya matumizi ya kemikali na sumu kama ulivyosema, lakini mwisho wa siku lazima eneo hili pia tulipe nguvu kubwa. Ndio maana kupitia mradi wa TANPAC Tunaamini kabisa ikikamilika hii itatusaidia sana kutatua changamoto za wakulima. Nilifurahi nimefika pale baada ya kuzungumza na wale watafiti wa ndani, ukiacha wale wadudu wengi sana kwenye mihogo na mazao mengine ambao tuliwa import kutoka West Africa, lakini watafiti wetu wa ndani pale pale Kibaha wameweza kuja na utafiti wao na wakagundua wadudu marafiki ambao wanasaidia kwenye kupambana na viwavi jeshi pale Kibaha. Wale watafiti wa pale wamegundua wadudu au marafiki Cotesia icipe, Trichogramma spp pamoja na Terminus remus ambao wakitumika wanaweza kusaidia kupambana na viwavi jeshi. Sasa shida kubwa inayokuja hapa ni kwamba mkulima wa kawaida anayapata haya, lakini na multiplication pia. Sasa hiyo ndo kazi kubwa ambayo mtakuwa mmebaki nayo kwa pamoja, taasisi zote, ili tuhakikishe kwamba tafiti zetu zinakwenda kuwasaidia wakulima. Lingine ambalo hapa mmelifanya vizuri, wote tunatambua kwamba fedha ya serikali huwa haitoshi, taasisi ziko nyingi sana na tunagawana fedha hizo hizo. Uliomba bilioni 5 umepata bilioni 1 kwa ajili ya kununua ile mashine. Kwa maana yake ni kwamba lazima sisi tufanye kazi ya ziada ya kutafuta miradi kupitia ujuzi tulionao. Nimefurahi mlifanya utafiti wenu, mmeandika andiko na nimeambiwa mnao mradi ambao umeshirikiana na Trademark East Africa ya hiyo microwave plasma atomic emission spectrometer ambao ni jambo zuri.
Na tulipata ile mashine thamani yake ni milioni 400.5 ambayo ingetakiwa serikali au mtu mwingine achangie.
Ndio
Kwa hiyo tumesave sana.
hizo doctor, ndo that should be the spirit. Hiyo ndio iwe njia yetu ya kwenda nayo. Na mimi naamini mna nafasi kubwa sana ya kuwa na maandiko mengi na mwisho wa siku tukaweza kufanikiwa kupata fedha za kusaidia kutatua baadhi ya changamoto. Ni kweli tukisubiri za serikali, niliona kamati ya bunge waliwashauri kuhusu kutafuta mfumo wa alternative funding. Niliona kwa sababu katika maelezo yako ulizungumza dokta ya kwamba ile mashine ambayo mmeinunua ya milioni 500 ndani ya miaka miwili inaweza ikarudisha fedha yote, kwa sababu ulipiga hesabu ya kwamba zaidi ya milioni 500 mnaweza mkaipata kwa mwaka mmoja.
Ndio mheshimiwa,
Na hiyo ikitokea tu kwamba mnashughulika na sampuli labda moja moja kwa siku, lakini hapa mnafanya zaidi ya sampuli moja, mliweka jambo la chini kabisa. Sasa hizo pia hata kamati wanaona kabisa ya kwamba kumbe ukifanya investment hii inakuletea hivi lazima tuendelee kuweka nguvu. Lazima tuendelee kuweka nguvu kubwa, na lengo kubwa hasa ni sisi lazima tuwe kituo mahiri Afrika Mashariki na Kati.
ndio ndoto zetu
Sijajua kwenye vision na mission yenu mmeandika nini?
hivyo tuliomiti kwa ajili ya muda tu. But it will become a center of excellence.
Ndio.
Yes.
Lazima watu wote Uganda, lazima watu wote Kenya, lazima watu wote South Sudan, na tuna take advantage ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sisi tuna kila kitu Mwenyezi Mungu ametujalia, hatuwezi kushindwa katika hili. Niliwaambia TFRA kwenye mbolea, niliwaambia hivyo hivyo pale tunajenga maabara ya udhibiti wa ubora wa mbolea. Nimewambia pia na wenyewe lazima wahakikishe ya kwamba mtu akitaka kupima mbolea Afrika Mashariki na Kati akimbilie Dar es Salaam. Halikadhalika kwenu kwenye viuatilifu akimbilie Arusha. Lazima tuende katika mfumo huo, na hili linawezekana sana. Kwa malengo ambayo mmeniambia hapa, hili linawezekana sana, na sisi tutaunga mkono kufikia malengo hayo. Lingine ambalo lazima mlifanyie kazi, ongezeni ukaguzi kupita katika Wafanyabiashara wanaofanya biashara ya viuatilifu. Wako watu ambao sio waadilifu, wanaangalia faida lakini hawaangalii mateso ambayo mkulima anakwenda kuyapata. Na watu wanasahau kwamba ukimuuzia mkulima viuatilifu feki, maana yake ataacha kulima na utakosa soko la viuatilifu vyako. Ni akili ya kawaida tu ya kufikiri.
Ni kweli kabisa.
Badala ya kuangalia faida ya siku mbili, lakini watu hawaangalii katika jicho la mbali. Unamuuzia mkulima viuatilifu feki leo, shamba linakufa, anaacha kulima, unamuuzia nani? Hiyo ni moja. Lakini hiyo pia, huo ni ukatili mkubwa sana. Kibinadamu, unawezaje kumfanyia binadamu mwenzako hivyo? Yaani mtu anatoka na familia, mama, baba, watoto, miezi minne yuko shambani, anaweka nguvu yake, anaweka resources zake, afu wewe unamletea kitu kwa ajili ya manufaa yako wewe na mfuko wako, badala ya kuangalia maslahi mapana ya sekta ya kilimo kina mkulima mwenyewe. Sasa hapa dokta, ongezeni nguvu kwenye ukaguzi na mwachukulie hatua, fungeni maduka vile ambavyo itapaswa kuwa hivyo, fungeni. Hatuwezi tukawaachia watu wakakontrol hii biashara tukawaumiza wakulima.
Sawa, Mheshimiwa Mechi.
Najua kuna wajanja wengi sana kwenye hii biashara. Wako wajanja wengi sana. Wanaangalia faida zao tu, lakini hawaangalii mateso ya mkulima. Mnaongeza ukaguzi.
Nasikia jamaa pale tu idara ya inspection.
Msiogope, sisi tutakuwa nyuma yenu, tutaunga mkono. Msiogope kabisa, nataka niwaambie. Tunalinda maslahi mapana ya nchi yetu. Sisi kama wasimamizi hatuwezi tukaacha madukani. Manake nimetoka juzi Mwanza. Wakulima wa pamba wanalalamika ya kwamba viuatilifu walivyonavyo zile sumu haziui wadudu. Lakini nikazungumza na watu wa Ukiriguru, wakaniambia inawezekana labda wakulima wamekosa elimu nzuri ya unyunyiziaji. Nikamwambia hiyo ni eneo la kwanza, tutalifanyia kazi sawa, lakini pia tusipuuze yale ambao wanayasema. Nikawaagiza waende wakafanye utafiti kwa kushirikiana na ninyi ili tuone ina ukweli kiasi gani, kwa sababu sumu hiyo ambayo wanaitumia kwenye shamba lao la pale Tari Ukiriguru ndio ambayo wakulima wanatumia, lakini kwao wananiambia wadudu wanakufa, lakini kwa wakulima hawafi. Then inawezekana kuna issue ya elimu ya unyunyiziaji, lakini pia tusipuuze, inawezekana pia watu wengine wameteka advantage hapo hapo, wameingiza viuatilifu ambavyo havijakidhi ubora, au vile vile wanaweza kuwa wametempa navyo kama ulivyokuwa unasema katika wasilisho vyako lako. Kwa hilo eneo naomba mliwekee nguvu kubwa sana. Lengo letu tunataka kupitia ninyi mtusaidie. Tumeshaanza kupata masoko makubwa ya nje ya nchi. Tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021, Mamlaka ya Afya ya Mimea ya India ilitupatia cheti cha kuturuhusu kupeleka maparachichi India. South Africa, unafahamu dokta, tunaendelea nayo.
Ndio. Yes.
China tuko katika mazungumzo. Kuna jambo ambalo walilihitaji kutoka kwetu, mambo ya phytosanitary ambayo naamini bado mnaendelea kuyafanyia kazi kwa ajili ya commit standard yao. Lakini Hispania soko limefunguka. Marekani tunamalizia mazungumzo na hivi sasa tunawahamasisha wakulima wetu kulima parachichi. Sisi tunataka kupitia mamlaka hii tuisaidie nchi yetu kuongeza thamani ya mauzo ya mazao kutoka dola bilioni 1.2 ilivyo hivi sasa kufikia dola bilioni 5 ifikapo mwaka 2025. Ninyi ndio mna uwezo wa kutusaidia kufikia malengo hayo. Ninyi ndio mna uwezo kutufikia malengo hayo, kwa sababu kupitia ninyi tunapata uhakika wa masoko ya kimataifa. Najua parachichi ziko requirement nyingi sana, dry content matter na vitu vingine ambavyo nyinyi mna uwezo wa kuvisimamia, lakini tukipeleka bila notification kama mnavyosema, maanake sasa tunaliambia soko la kimataifa kwamba tuko tayari. Hapa nimezungumza parachichi tu, lakini tuna soya hivi sasa, mahitaji makubwa sana China. Tuna soko la mahindi ya njano Misri, mahitaji makubwa sana. Ninyi hivi sasa mmeshatupeleka kifua mbele Kama nchi. Leo popote nikisimama mimi najisifia ya kwamba na uwezo wa kukagua na kutoa approval usafirishaji wa mazao na taarifa yangu isitiliwe mashaka kimataifa baada ya kuwa tumemeet standards za kimataifa. Sisi tunatembea kifua mbele, lakini mjue tu kwamba ninyi ndio mtakuwa na mchango mkubwa kwenye kukuza uchumi wa taifa hili, hasa upatikanaji wa fedha za kigeni. Mtu anaweza akaiona hii taasisi kwa jicho moja, mimi naangalia kwa macho manne. Impact ya kazi yenu huku chini inagusa maeneo mengi sana. Lakini pia nimefurahi ya kwamba hivi sasa mkulima wa mpunga wa Mpimbwe Katavi anataka kusafirisha mazao nje ya nchi, hana sababu ya kuja Arusha. Anafanya online application na anapata kibali mtandaoni. Hii ndo dunia ya leo. Yaani umtoe mtu Mpimbwe aje na sampo yake ya mchele huku, aje hapa ajaze mafomu haya. Hapana. Mmefanya jambo jema. Na hii sasa lazima nchi ifahamu. Watanzania lazima wafahamu kazi ambayo tumerahisisha kupitia Wizara ya Kilimo, kwamba kibali cha mauzo ya mazao nje ya nchi sasa unaweza kukipata ukiwa sebuleni kwako. Ndio njia rahisi. Mtu anaweza akakuelewa vizuri. Unaweza ukakipata ukiwa sebuleni kwako. Unakiombea pale, unakipatia pale pale. Haya ni mafanikio makubwa, na nataka niwatie moyo katika mipango mlionayo ya kujiongezea mapato, lakini vile vile na malengo mahususi ambayo mnayo kama taasisi. La mwisho, mimi na Mheshimiwa Waziri tunaamini sana kwenye sayansi, lakini Mheshimiwa Rais ndo anaamini zaidi kwenye sayansi. Kilimo ni sayansi, inaambatana na mambo yote ya tafiti zote. Tutajitahidi kuendelea kuwajengea uwezo wa watafiti wetu, tuwajengee uwezo, tupate mashine bora na za kisasa kwanza, tuboreshe miundombinu ya maabara zetu, lakini pia tuwe tuna nguvu kazi ambayo ina ujuzi wa mazingira ya dunia ya leo. Kwa kuendelea kuwasomesha zaidi kama ambavyo tumeendelea kufanya, tutaweka nguvu kubwa zaidi. Ukiangalia hivi sasa bajeti ya eneo la utafiti imeendelea kuongezeka kila mwaka. Mwaka 2020 2021 bajeti ilikuwa ni bilioni 7.3. 2021 22 bajeti imekwenda mpaka bilioni 11.7, na mwaka huu pia itaendelea kuongezeka. Eneo la utafiti ni eneo ambalo tunalipa kipaumbele kikubwa sana, na niwape comfort tu ya kwamba tutajitahidi sana kuwawezesha Watanzania, vijana wa Kitanzania kupata ujuzi huu stahiki. Sio anasa hata kidogo kuwapeleka watu kwenda kupata mafunzo, kupata ujuzi kwa ajili ya kuja kulisaidia taifa letu. Watu waende ku benchmark katika maeneo ambayo watu wamefanikiwa zaidi, tuongeze.